Leo nina ninyi wanaume, wenyewe wanasema wanaume. Mada yetu leo.
Sasa na mimi nikitoa sauti hapo sitakuwa kubwa sana.
Ndugu yangu itakuwa balaa kweli. Mimi ni Mwafrika.
Ila wameitika.
Wameitika. Najua wameitika kwenye comment hata huko walipo. Itika wanaume. Mimi Mwafrika nipo na Uncle G mchambuzi. Kipindi ni mjadala. Bwana leo tunawagusa sisi wenyewe wanaume.
Wa baba.
Wababa. Wanasema si huwa tujisemiagi sana wanaume, ndio maana mizigo mingi tunaibeba na ndio maana wanasema maisha yetu kidogo yanakuwa mafupi. Sijafanya tathmini kwa nini?
Hiyo tutaifanyia mjadala siku nyingine.
Tutaifanyia. Kuna mtu bwana katika pita pita zangu ameniuliza swali kwamba ni muda gani mwanaume anatakiwa kuwa nyumbani? Yaani muda gani sahihi mwanaume anatakiwa kurudi nyumbani? Mwanaume aliyeoa mwenye ndoa yake, muda gani anatakiwa kurudi?
Hapo nasema na wababa. Hilo swali lina majibu mbona? Na kupitia mjadala wetu wa leo basi jibu lipo wazi kabisa.
Tuambie sasa Uncle G. Ni muda gani mimi hapa nataka kurudi nyumbani?
Unajua bwana, sijajua kwa dini yako wewe ya Kiislamu, ila kwa dini yangu mimi,
Twende tutaelewana. Dini uzuri zote kuna vitu vinasaidiana.
kwa dini yangu mimi nasema wanawake tuishi nao kwa akili. Nachokiamini mimi, watanisamee, wanawake ni mama zangu, dada zangu, na ni mke wangu pia, na watoto wangu ni wa kike, ila acha tu sio kwamba sio kwa ubaya, ila tunaambizana ukweli ili tuponyane.
Wengine na wengine watoto zetu wanaenda kwa wanawake. Tupo kwenye kuelimishana.
Mwanamke ni kiumbe ambacho ukikizoesha kitu fulani, basi kiumbe hicho kinataka kile kitu kiendelee kuwa vile kilivyo. Ikitokea kikabadilika, basi maswali kwa nini, kwa nini yatakuwa ni mengi, alafu mwisho wa siku yatazua kufuatiliana, kufuatiliana kutazalisha kitu kingine ambacho ni kibaya.
Imekuwaje?
Kwa hiyo kwa swali la mdau, maana wakati mwingine tunakuja hapa na mjadala au mijadala ambayo ni maswali kutoka kwa wadau wakitaka tuyazungumzie. Sasa mdau au tuseme wadau, maana ni mmoja, inawezekana kuna wengine hawakutuambia, wako nyuma amewakilisha.
Huyo huyo ukute kuna watu amewawakilisha, ndio maana akaniambia bwana muda gani?
Sasa wadau wa Simamia TV tunasema hivi, kwa mwanaume yoyote ambaye ni mbaba, manake ukishakuwa na familia wewe ni baba wa familia. Katika kitu ambacho hutakiwi kueleweka, hutakiwi kueleweka ni utaratibu wa kurudi nyumbani.
Nimefurahi. Jamani mmeelewa lakini.
My friend, kama unafanya kazi zako, asilimia kubwa kazi za kuajiriwa za maofisini zinaisha saa 10.
Kuna mtu anasema unataka kuvunja ndoa yangu. Kwa nini nisijulikane nitakaporudi nyumbani? Namuona kwenye comment.
Taratibu zao, taratibu ya ofisi nyingi ni saa 10. Hizo ni maofisini walioajiriwa huko. Sasa kama wewe umezoea ni saa 10, ukijumlisha na muda wa kutoka kazini kwako mpaka nyumbani utatumia lisali moja, kwa maana kwamba saa 12 wewe kila siku uko nyumbani. My friend, siku ikitokea, sisi wanaume tuna mambo mengi. Unaweza kutoka kazini ukapata kamchongo ukaenda ukapiga. Sisi wenyewe wanaume tunasemaga vipengele au kimeo.
Au kimeo umepata umepata cha haraka.
Kuna kakimeo nataka nikamalize, kuna kakipengele nataka nikamalize. Sasa ikitokea hicho kipengele chako au hicho kimeo chako kimaliza saa 3 usiku na umezoea kwenda nyumbani saa 12, my friend, kitakacho kukuta mimi simo.
Kuna mtu anasema hicho kimeo kipengele kitu gani? Anajua hicho kimeo kimeo gani?
Kimeo kwa hizo ni lugha za mtaani.
Kazi yani ya ziada. Zinafahamika. Zinafahamika, lakini mtu anasema hicho kimeo, kimeo cha kazi au kimeo au kipengele kipengele.
Lakini kimeo, kipengele mwanaume utajua mwenyewe sasa kipengele chako ni kipi. Kila mwanaume ana kipengele chake.
Sawa.
Kila mwanaume ana kipengele chake, kwa maana kwa kuna dharura.
Kuna dharura zile, kuna vitu vya dharura vinatokea.
Kwa hiyo ni kwamba mwanaume lazima una utaratibu kwamba leo umerudi saa 10, kesho umerudi saa 12, kesho kutwa umerudi saa 3. Na yani sio
Asirudi saa 6 za usiku.
Itatokana na kazi ambazo anazifanya.
Hicho kipengele na kimeo. Twende.
Lakini unajua kuna kazi zingine ambazo mtu kizifanya hata mwanamke ashtuki kwa sababu anajua yuko kwenye mapambano.
Mm. Yes, yes, kweli.
Hapo tulikuwa tunazungumzia watu wa ofisini. Unajua kuna watu pia wamejiajiri, mtu ana banda lake la chipsi, naona mtu ana bar, mtu ana grocery.
Mm. Mm.
Mtu wa grocery unategemea arudi saa 1?
Ah, ni ngumu, ni ngumu.
Haiwezekani. Kwa hiyo kuna kazi pia. Na katika hizo kazi ni kwamba hata huyu ambaye ana grocery inatakiwa awe na utaratibu kwamba yeye pia hana muda kamili wa kurudi nyumbani, kwa sababu siku ikitokea akapata emergency, itakachomkuta nyumbani lazima tu ataambiwa wewe ulikuwa kwa nyumba ndogo au mpango, wanasema mpango wa kando.
Lazima uandae blaza, unajua nakukatisha kidogo. Tumeoa wote tuna wake zetu, lakini wanawake yani wanazidi kituo cha polisi, yani wanayo maswali ukifika tunavyopokelewa, yani ukiangalia sura tu tayari swali, yani sura yake tayari ni swali, yani kuna namna anavyokupokea akikuangalia unasema hapa natakiwa nijitetee.
Maswali. Sasa kama nilivyosema mwanzo ni kwamba mwanamke ni kiumbe ambacho kinakukariri.
Mm. Mm. Kama mtoto umemzoesha kumletea kila siku, ukirudi una zawadi anakupokea, siku usipoenda nayo shughuli.
Hata mwanamke kama umemzoesha kila siku kirudi una zawadi, siku kirudi huna, hilo ni tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Sio, umeelewa? Kama umemzoesha huna muda kamili wa kurudi, hata siku umepata emergency umechelewa, hatokuwa na maswali juu yako. Atakubaliana na hali kwamba ni kawaida yake. Na ndio maana hata wanaume wengine, kuna mdau mwingine pia aliwahi kuuliza akasema, na hili pia mlizungumze. Mdau alisema kwa nini wanaume wengi, mfano anayemiliki gari, akifika nyumbani anakaa kwanza kwenye gari hata nusu saa au zaidi ili aweze kufanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Kuingia ndani.
Mm.
Ile pia ni mbaya kwa sababu anapokuona umekaa kwenye gari, asilimia kubwa mwanamke atawaza kwamba wewe una wanawake zako, kwa hiyo umeona uwasiliane nao katika kwenye gari ili yeye asifanye nini, asione mawasiliano yako.
Mm. Mm.
Kwa unamweka katika maswali maswali kwamba kwa nini anafanya hivi. Kwa hiyo ni bora kama mwanaume cha kufanya ni kwamba usiwe na muda maalum wa kurudi nyumbani, na unapokuwa umeamua kurudi nyumbani hakikisha unafika.
Cha kufanya sasa tumalizie. Mm.
Lakini pia cha kushauri ni kwamba hatusemi kwamba msiwe na muda maalum wa kurudi nyumbani kwamba tunawapa tiketi ya kwenda kwa mpango wa kando.
Mm. Mm. Nyumba ndogo, chepuko.
Hatumaanishi hivyo. Tunachokimaanisha ni katika kubalance kwamba mwanamke asikukariri katika muonekano mmoja.
Mm.
Asikukariri katika hali moja, akuone ukibadilika. Mfano, hata mwanaume kama hujazoeleka kusafiri, ikitokea ukaanza kupata vitu vya kukusafirisha, mwanamke atawaza unaenda kwa michepuko yako.
Mm.
Kwa hiyo haya mazingira mwanaume yote anatakiwa kuyaandaa wakati ule ambao umeoa, kwa sababu tunajua mtu unapooa mahaba yanakuwa ni mengi sana.
Mm.
Yani mwanaume kiasi kwamba hata kazi anaona inamchelewesha kurudi nyumbani.
Mm. Yeah.
Sasa mnapozidi kupata watoto, vile vitu vinapopungua sasa inaonekana umeanza kumsaliti mwenzako. Kwa hiyo ni lazima katika kubalance pia hii ya muda wa kurudi nyumbani, lazima pia tubalance muda wa kukaa na familia.
Mm.
Yaani siwe tiketi kwamba unakaa baa tu unatoka huko mpaka watoto saa nyingine hawajui sura yako.
Hao wabaya sasa hao wana vipengele vyao. Mtu anarudi amelewa, makofi, huyo hamna, huyo huyu hapana.
Unarudi makofi na nini? Hapana. Yaani kama mwanaume ambaye umekamilika, ili kutengeneza malezi mazuri ya familia yako na watoto wako, ni lazima uwe unapata muda pia. Hata wakati mwingine kama siku za weekend haupo una kazi na nini, unaweza kuamua mara moja moja, siku moja unabaki nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni, hautoki, mnacheza na watoto na nini, kama wanasoma unafuatilia maendeleo yao ya shule na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia mara moja moja kama mtu na kakipato kana ruhusu, peleka familia out, wapeleke hoteli, kama kuna sehemu ya swimming pool wapeleke, Yaani unajua ukitoka na mwanamke kuna namna anafurahi, kwa sababu wanawake wanaamini ukiwa na vipengele.
Mm.
Sasa vipengele hivyo anavyovimaanisha hivi vipengele vingine hivi,
Vipengele vingine ambavyo ukipita mtaani unamtanguliza mbele afu wewe uko nyuma unasema eh.
anaamini hutokuwa na ujasiri wa kupita naye mtaani. Kwa hiyo anapokuona unampeleka sehemu ambazo hata ukiwa peke yako huwa unaenda, atajisikia vizuri.
Eh. Mm.
Unajua ni vizuri mwanamke pia ajue kwamba unakoenda anaona hakuna wanawake wanaokusumbua sumbua.
Sawa.
Unajua huyu mwanamke, huyu mwanaume hana vipengele, labda vipengele ni vilete mimi.
Mm. Sawa, asante sana Uncle G, na mtazamaji weka maoni yako hapo utuambie. Vipi, umeelewa hiyo mambo ya vipengele, muda gani wa kurudi usitabilike. Lakini kwenye usitabilike sio sasa wewe tena ndo unafanya, kuna kule pwani wanasema ndalilo, sasa sijui wanamaanisha yani kama ndo yani ndo umepatia umo umo kule pwani pwani, ndugu zangu Wazaramo kule, yani ndo umepata yani
Hata kuna wakati unajua mwanaume anatakiwa, hata kuna wakati mwanaume unaamua unarudi nyumbani, unaweza ukabadilisha nguo, afu unaenda kwa marafiki zako au kijiweni, unakaa lisali moja, masaa mawili, saa 1:30, na unarudi nyumbani.
Mm. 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 Mna relax kidogo. Mm. Mm. Na mimi kuna hapo hapo umenikumbusha kabla tujamaliza kipindi. Kuna kitu mama yangu aliniambia. Yaani umeona wanawake zetu hatuwasemi vibaya. Ila kuna namna fulani ukiwa yani wewe umerudi kazini uko nyumbani utagombana sana. Kwa nini?
Okay, mrefu.
Mkikaa muda mrefu mpo pamoja mnakosa stories zile, kuna vitu vitatokea tu, kuna mtajibizana, mtakoseana ugomvi yani.
Na katika majibizano.
Kwa kama nishauri kidogo unakuwa unajiongeza. Hapa nimetoa kodi sasa, mama yangu amenishauri kidogo, unajiongeza kabisa wanawake.
Na pia ukikaa nyumbani
Kwa unatoka unarudi, wewe unamisiwa kidogo, una miss wanakumiss miss.
ya hapo, japo tulikuwa tumesema kwamba tumemaliza kipindi, lakini sasa mambo sasa hapo bwana, hapo cha kusema ni kwamba ni kweli.
Vinakuja, kwa nini tuviache?
Unajua hapo pia ukikaa nyumbani kuna vitu pia nimevi experience, sio kwangu tu, hata kwa watu wengine.
Mm. Mm.
Unapokaa nyumbani kuna wakati pia mwanamke anatamani umsaidie kazi, akutume hiki, akutume kile, msaidie hiki, msaidie kile.
Mm.
Sasa kuna wakati bwana, sisi wa baba tunakaa nyumbani, mwili uko nyumbani, lakini akili yako iko kazini.
Mm.
Alafu kuna sisi pia ambao saa nyingine kazi zetu zingine tunazimalizia kwenye simu.
Hata ukiwepo popote pale
Sasa kuna wakati unakuwa uko busy na simu nyumbani pale, yeye anaona yani ule uwepo wake unamkera pale nyumbani, kwa sababu pengine anahisi unawasiliana na wanawake wengine, lakini
atakutafutia akushughulishe tu.
kumbe akili yetu wakati mwingine tunakaa nyumbani ila tupo kazini.
Mm.
Kwa wengine ambao kazi zetu pia zinaruhusu kufanya kazi ukiwa nyumbani, mazingira kama hayo tunakutana nayo.
Sawa Kuji, mtazamaji, tumalize tu kipindi na wewe utaweka maoni yako hapo, tuambie unazungumziaje.